Baadhi ya mambo yanayolalamikiwa katika wizara hii, yapo mambo yanayolalamikiwa katika wizara hii na wananchi na wabunge, lakini wizara imekaa kimya. Mambo ambayo wakati mwingine yanaenda kupelekwa mpaka kwa rais wa awamu ya tano, Dr. hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mambo ambayo yalitekelezwa kwa mujibu wa sheria.
Kuhusu utaratibu,
Mambo ambayo yalitekelezwa kwa mujibu wa sheria. Mambo hayo mfano uchomaji wa vifaranga.
Mheshimiwa Mpina, kuna kanuni inavunjwa inaonekana. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, kanuni inayovunjwa.
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu, kanuni ya 71(1) kifungu kidogo cha A ambacho kinasema mbunge na kanuni ya 75 kama nilivyoanza nayo, hatatoa ndani ya bunge taarifa ambazo hazina ukweli, na ili kusapoti kanuni hiyo inanipasa mimi kuthibitisha ni kwa namna gani mbunge huyo anatoa taarifa ndani ya bunge ambazo hazina ukweli. Mheshimiwa Mpina anamtuhumu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba ni chanzo cha kutotekelezwa kwa utendaji bora kwenye masuala hayo ya kutetea wafugaji na kusimamia haki za wafugaji. Mheshimiwa Spika, ninaomba kuliambia bunge lako tukufu kwamba taarifa zinazotolewa na Mheshimiwa mbunge hapa ndani hazina ukweli, kwa sababu ni juzi tu Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa kauli hapa ndani mbele ya bunge lako kuonyesha ni kwa kiasi gani serikali na yeye akisimamia na kutoa maelekezo kwa serikali jinsi namna bora ambayo serikali itafanya kushughulikia migogoro ya wafugaji, kushughulikia migogoro ya hifadhi, lakini kuhakikisha pia malalamiko ya wabunge, malalamiko ya Watanzania, maazimio ya bunge yanafanyiwa kazi ipasavyo ili kulinda heshima ya serikali, heshima ya wabunge, lakini vile vile kujali hali na malalamiko ya Watanzania katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, naomba utaratibu wako kama jambo hili analoendelea nalo Mheshimiwa mbunge na pamoja ya kupewa taarifa mbili amezikataa, kama ni jambo sahihi na linakubalika ndani ya bunge lako.
Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi. Amesimama akionyesha kwamba kuna kanuni inavunjwa wakati Mheshimiwa Mpina akichangia, na ametupeleka kwenye kanuni ya 75 ambayo inampa fursa ya yeye kusimama na kueleza ni kanuni gani inayovunjwa, na ametupeleka kwenye kanuni ya 71 fasili ya kwanza A, akieleza kwamba maelezo aliyoyatoa kwamba kwa kanuni ya 71 fasili ya kwanza A inakataza wabunge kutoa taarifa ambazo hazina ukweli, na ameeleza kuhusu mchango wa Mheshimiwa Mpina ambao kwa yeye Mheshimiwa Jenista alivyouona ameona ametoa taarifa ambazo hazina ukweli. Mheshimiwa Bunge, mimi nimemsikiliza Mheshimiwa Mpina ameeleza maelekezo aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu huko nyuma, na kwamba hayo maelekezo aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu hayafuatwi katika hilo eneo analochangia yeye. Kwa muktadha huo ndio anasema ikiwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa maelekezo na hayafuatwi na wale wanaopaswa kuyafuata, basi maana yake mtoa maelekezo yeye mwenyewe pia anaona sawa, ndio mchango wake ulipo. Ndio mchango wake ulipo, kwa sababu mimi nimemsikiliza kwa maneno aliyoyasema. Sasa Mheshimiwa Jenista ameomba utaratibu kwamba taarifa alizozisema hazina ukweli. Sana sana hapo mimi nitataka kujua katika yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyasema, ni kweli aliyasema hayo maelekezo ama hayapo? Kama yapo, je, yamefanyiwa kazi au hapana? Kama hayajafanyiwa kazi, hoja ya Mheshimiwa Mpina ni kwamba kama hayafanyiwi kazi na yapo maelekezo, Maana yake mtoa maelekezo ameona kwamba yale maelekezo yake yanaweza yakafuatwa ama yasifuatwe. Ndio hoja ilipo ya kisheria kabisa kuhusu utaratibu. Kwa hiyo ndivyo mimi nilivyomsikia Mheshimiwa Mpina. Sasa kama amesikika vinginevyo, Mheshimiwa Jenista, mimi nitakupa nafasi nyingine. Hicho ndicho nilichokisikia ili niweze kutoa maamuzi kuhusu utaratibu huu ulioombwa. Kama maelezo yako tofauti na hayo niliyotoa, Mheshimiwa Jenista, nakupa tena fursa, na kama si haya basi nitaenda kufuatilia kwenye Hansard alafu nitakuja kutoa uamuzi hapa. Mheshimiwa Jenista, nakupa nafasi nyingine.
Mheshimiwa Spika, nadhani wote tumemsikia Mheshimiwa Mpina maelezo aliyoyatoa bungeni. Na Mheshimiwa Spika, maeneo yote ambayo Mheshimiwa Mpina anayazungumzia kwa muktadha wake yanahusu migogoro ambayo inawahusu wafugaji. Na Mheshimiwa Spika, nimesimama kusema kwamba serikali haitekelezi ama hakuna hatua ambazo zimechukuliwa kwa namna moja ama nyingine. Nilichotaka kulithibitishia bunge lako ni kwamba mfano halisi ambao serikali tunao huku ndani na hasa katika michango ya bunge la bajeti lililopita na michango mingine ya wabunge ambayo ilikuwa inazungumzwa kuhusu migogoro hii, bunge liliomba serikali iunde timu za uchunguzi, itafute njia za kufanya na kusuluhisha migogoro yote ambayo imekuwa ikijitokeza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ujumla wa hayo yote yakiwemo hayo ambayo anayazungumza Mheshimiwa Mpina, aliyajumuisha utekelezaji wake katika taarifa aliyoitoa akionyesha yaliyofanywa na serikali na maelekezo ya ziada kwa mawaziri na serikali kuhakikisha mambo hayo yote yanafanyiwa kazi ipasavyo. Kwa hiyo tunaposema kwamba ama waziri mkuu hajasimamia ama serikali haijachukua hatua, ndiyo yanawezekana yako maeneo machache, lakini kwa ujumla wa maagizo ya serikali na mwongozo ambao umekuwa ukitolewa na aliyotoa Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa ndani unadhihirisha kabisa kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe, serikali kwa ujumla na sekta zinazohusika zimechukulia uzito swala hilo. Na naomba nitoe taarifa kwako Mheshimiwa Spika, tayari tumeshaelekezwa na shughuli zimeshaanza na ratiba za kushughulikia masuala hayo zilishaanza na zinaendelea, na hata weekend hii ziko ratiba ambazo zitaendelea. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mpina, maeneo mahususi ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyatolea maelekezo, ili usiwe umeeleza kwa ujumla hayo mambo, ili tushughulike na hayo, ili nitoe maamuzi juu ya jambo hili. Ni maelekezo gani Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyatoa na hayajafanyiwa kazi?
Mheshimiwa Spika, nilifurahi sana ulivyosema kwamba tutaenda kwenye Hansard ili kwenda kuthibitisha kile nilichokizungumza mimi. Nilisema hapa, wabunge hapa wamezungumza wengi na mimi na ushahidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema sasa hivi kamata kamata ya bila kushirikisha wananchi ni marufuku. Toka agizo la Waziri Mkuu la kamata kamata ya mifugo bila kuzingatia sheria. Na hii kanuni ninayoizungumza mimi ndio nilikuwa waziri ni saini mimi, ya kuzuia ukamataji ovyo ovyo. Watu wanakamatwa toka waziri mkuu alivyotoa tamko, watu wameendelea kukamatwa na ushahidi upo. Sasa waheshimiwa wabunge, waziri mkuu ni mtendaji wa shughuli za serikali hapa bungeni na sisi ndio tunamthibitisha. Sasa yanapotokea mapungufu kama haya hatuwezi kuyafumbia macho kuyasema. Na naweza kama nataka, hata kama anavyotaka yeye kuleta ushahidi wa matukio.
Mheshimiwa Mpina, Mheshimiwa Mpina, Mheshimiwa Mpina, Mheshimiwa Mpina, tuelewane vizuri. Maelekezo ya Waziri Mkuu aliyoyatoa siku ya Alhamis wiki iliyopita ndio unayosema kati ya ile Alhamisi alipoyatoa mpaka sasa kamata kamata imeendelea,
Ndio.
na hilo eneo ndilo ambalo wewe una ushahidi nalo. Sawa.
Ndio Mheshimiwa Spika.
Sasa waheshimiwa wabunge, kwa sababu jambo hili limefika mahali ambapo sasa linahitaji ushahidi.
Sasa ili niweze kutoa huu mwongozo kwamba yale aliyoyasema Mheshimiwa Waziri Mkuu yanafanyiwa kazi, Mheshimiwa Mpina anasema yeye anao ushahidi yale aliyoyasema Mheshimiwa Waziri Mkuu hayafanyiwi kazi. Mheshimiwa Mpina, utaniletea huo ushahidi. Kwa hiyo hiyo hoja unaiacha ili uendelee na nyingine mpaka nitakapopata ushahidi ili nitoe mwongozo kwenye hoja hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mpina, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, najua umenitunzia muda wangu.